Ladies, ladies, eh? Kama unajua uko sponsored, unakaa funded na mwanaume, sikiza vizuri, unakaa funded na mwanaume, kuna siku utailipia hizo funded, kuna siku utalipia hizo funded, either in painful or in happiness. That's the reality. Acha turudi back kwa history ya Maryclaire na Elvis. Maryclaire na Elvis, they have been in a relationship more than 7 years. Na Elvis amekaa akilipia Maryclaire fees. Kwa kosi alikuwa anafanya, amemlipia fees yote up to the dem amemaliza. But niko na swali hapa katikati. In those 8 years, kwani Maryclaire hakuwa na uwezo wa kushika mimba? Ama Elvis hakuwa na uwezo wa kutunga mimba? Hiyo swali mnijibu bana. So, in that relationship bana, jamaa alifund dem hadi akamaliza course. After kumaliza course, dem alichoose kwamba like acha tuachane. Cause reason being ya kuachana, huyu jamaa alikuwa ameoa, cha kwanza. And my question inarudi hapa. Kama Maryclaire alikuwa anajua kwamba Elvis ameoa, mbona angeendelea na mahusiano? Ama mbona angeendelea kukaa na Elvis? Na Elvis alikuwa anajua vizuri ameoa, bado alikuwa na Maryclaire, which means alikuwa anataka Maryclaire akae a second wife. After them kumaliza shule ndiye akaanza kumwambia waachane, oh, akaanza kumfanyia vituko vituko. Mademu mnajielewa vitu mnafanyanga. Akaanza kumfanyia vituko vituko. Huyu jamaa aliwahi attempt suicide. Na to make the matter worse, Maryclaire ni mtoto wa pastor. Watoto wa mapastors bana, mnatuharibia jina. Be a role model to others. Yeah, be a role model to others. Cha kwanza, Maryclaire alikuwa anajua Elvis ameoa na Elvis alikuwa anamfund fees and everything in those more than 7 years zenye wamekaa kwa hiyo relationship. Mbona at the first point hawangeachana mapema? Mama angekuja ambia Elvis wachane mapema. Mtu ambaye utakayeacha ata move on rahisi. Kuna mtu atai hold ile grudge inakaa inamuuma inamuuma, up the one day fanye kitu mbaya. Sema sinai ya Elvis alienda kanunua acid akapea jamaa kana kamwagia. No, saa hii is at least naweza sema kwamba like alimwacha akiwa hai, akae testimony kwa wengine. Sorry to say that, but ni kama ni testimony kwa wengine. Cause kama mtu amewahi kulipia fee, anakufund, eh? Sijui ni ka sponsor uko naye. Manze, jiheshimu. But know this, one day, one day you will pay in a painful or in happy. That's the truth. And sometimes kama umefika a situation whereby msichana unakaa funded na mwanaume, Christian ladies, unakaa funded na mwanaume and you know very well kwamba like this thing yanafanya atamalizia vizuri, go and stop mapema before kuja kuumia. Go and stop. Nimeona wengi mkicondemn Elvis, oh alifanya vibaya, oh Maryclaire alifanya vibaya, lakini acha tukuje into reality ya maisha. Je, unaweza fund mwanamke? Unaweza fund mwanamke then akufanyie vibaya, unamlipia fees everything, then akuja kufanyia vibaya umwache salama? Mens, swali fike kwenu. Ladies, swali yenu ni hii: mbona mnakubali? Mbona mnakubali kukaa funded na mwanaume ameoa na unajua kwamba hii kitu haitamalizia vizuri? Why? Another thing, wacha umalaya kwa kanisa. That's the reality. Wacha umalaya.
Na hakuna maombi ambayo utakayoomba ifikie Mungu hivi still unaendelea hivi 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 hivi. No day. There's no day. Always kaa role model to others. Guide others. Si kwamba like niko kanisani, niko hapa. No. Ile picha na taswira mtu anayokuona nayo, acha ibaki kuwa yako. Lakini wacha umalaya kwa kanisa. Adventist ladies, acha umalaya kwa kanisa. I'm talking to you because this situation ni yenu saa hii. Uko kwa kwaya, mamimba ni zile unatoa, kazi yako ni abortion. Bana, ladies. The only thing I fear in this world ni wanawake wako kwa kwaya. Mimi na fear Christian ladies. Eri these mekoras outside here bwana. You know this person ni mkora, this person ako hivi. Lakini mtakuwa kanisa, mimi hatuwezi endana. Because behavior yenu bana, I have seen many situations apart from hii ya Maryclaire na Elvis. Nilikuwa lunch somewhere. Five ladies were fighting with one man. Because of one man, five ladies wanapigania mwanaume mmoja. Reason being, Wacheni umalaya kwa kanisa. Kitu ingine, Kama unajua unakanga fund na mwanaume, enda uache. Enda tu uache. Acha kuomba pesa nini nini, uache kabisa, unyamaze. Another thing, ukiachana na mtu, move on na maisha yako. Move on na maisha yako. Usiwahi enda ukarudi nyuma ukaanza kurevenge. Yeah. Usiwahi enda ukarudi nyuma ukafikiria ukaanza kurevenge. Hizo fikira unakanga nazo mingi zinakufanya unaenda kurevenge. But kama mtu amekuacha na hukuwahi mkosa, just go. Yeah, go. Usiwahi rudi nyuma kwenda kurevenge. Like ni anaimba Kenya Redemption Ministers, ni mwimbaji. Saa hii SDA bana, mnatuharibia jina. SDA ladies bana, mnatuharibia jina bana. Hapa nje unasikia oh, si nini kama ni hivyo sisi kama SDA. Bana, wacheni umalaya kwa kanisa. Nimeona story ingine fulani mahali, but siwezi iongelea. Ni mbaya. Msichana ni Mwadventista, hujaoleka. Bado una date na jamaa. Ukacheat jamaa. Jamaa akajua akakuacha. Ukakuja kwa nyumba yake by force. Ile nini na kava stoki eh. Kaka. Chemsha maji kwa gas na mwagia. Ndio nini kwe? Adventist ladies bana. Mwache kutuharibia jina. You know saa hii SDA unasikia oh wako hivi na hivi na hivi. No. Na kingine, most of you ladies, 95% you are mamas. 90% ni mama marehemu. That's the reality. Hapa hakuna cha Christianity. That's the reality. Most of you tunawajua, ni vile hatuwezi kuja kuwaambia this and this mnafanya ni vibaya, this and this ni vibaya. Always do a right thing at the right time. Hii mambo ya Elvis na Maryclaire, acha ikae ni story kwetu kwamba like tukiachana na mtu, let me do this and this. Tukiachana na mtu, go back, muombe msamaha, move on na maisha yake, yeye move on na maisha yake in a good manner. You know mwanaume kuja kukufanyia hizo vitu zote, umekaa ukijipiga kifua sijui nini, chosha sijui nini kwa ground, utakufa vibaya. Guys, make sure subscribe hapo, follow hapo. It's VKB Classic.
Yeah.